Tayari mgeni wetu ashafika studioni, nitakuwa nampa moja kwa moja fursa aweze kusalimia wana, alafu tuzamie mazungumzo yetu msikilizaji hapa ndani ya 99.9 FM. 0710 606 799 ama 0710 606 763, nambari za simu hizo hapa kwenye studio. Alafu kwenye mitandao za kijamii, ukurasa wa Facebook ni MTAANI Radio, X MTAANI Radio, Instagram MTAANI Radio, TikTok MTAANI Radio, YouTube MTAANI Radio. Unatufuata na sisi tunakufuata moja kwa moja, alafu inakuwa ni jambo fulani nzuri tena zaidi msikilizaji hapa ndani ya studio. Ukiwa na swali lolote kwa mgeni wetu, basi unaweza kumuuliza. Ukiona kitu chochote ambacho unaweza kuweza kuchangia wakati ambapo tunazidi kuendelea na mazungumzo, basi una ruhusa ya kufanya hivyo kupitia nambari hizo ambazo nimekupa hapa ndani ya 99.9 FM. Moja kwa moja nimkaribishe mgeni wetu ndani ya studio ili tuweze kupiga story zaidi na kuweza kufahamisha mengi zaidi kuhusiana na suala hili la mazungumzo, yani dialogue kwa namna fulani kwa taifa letu la Kenya ina umuhimu gani, itatusaidiaje? Je, Wakenya tuna ile tamaduni ya kuweza kufanya mazungumzo hapa ndani ya Sauti ya Mtaa? Ivy, good morning.
Good morning.
Uko aje? Uko salama?
Niko fiti sana, asante.
Si mara yako ya kwanza kuja hapa, si ndio?
Hapana, nimekuja tena. Tukaongea about violence within the LGBTQ community.
Unasema wewe ni mwenyeji eh?
Mi ndio mwenyeji.
Sogea kidogo karibu hivi, naona songa kidogo na kiti hivi, alafu itakuwa ni vizuri sana.
Sawa, sawa. Alright.
Inazidi kuwa nzuri tena sana. Kwa hivyo mahali umetoka watu wako salama?
Watu wako fiti kule niko. Baridi tu ndio inatukula sisi wote. Na hizi shida zenye tunaona, watu kuuliwa na government kukosa kutusikiliza.
Ndio.
Yes.
Asante sana, karibu sana ndani ya 99.9 FM kwa mara nyingine tena.
Asante.
Labda kwa yule ambaye anakusikiliza for the first time, Ivy ni nani? Ivy anafanya nini? Ivy anatoka wapi?
Ivy ni anafanya kazi ya communications na advocacy. Hapo ndio nimespecialize. Kazi yenye huwa nafanya ni kuongelelea haki za kibinadamu. Speciality yangu ni LGBTQ+ rights.
Ndio.
Lakini pia huwa nafanya kazi kuongelelea wanawake na pia kuongelelea digital rights. Hii ni kumaanisha vile tuko online, personality zetu online pia zinafaa kukuwa protected. In the same way that our physical rights huwa zinakuanga protected. Alafu pia naishi Kiambu County. So I'm happy to be here.
Ndio. Kiambu najua ni majirani tu wa Nairobi hapa.
Pale tu.
Asante sana, karibu sana.
Asante.
Labda tukianza kwa utangulizi tu, najua kuna kitu inaitwa dialogue, yani mazungumzo. Kwa ule msikilizaji ambaye haelewi, labda unaweza kutuambia mazungumzo ni nini, mazungumzo yanafanyika wapi?
Hata saa hizi vile tunaongea, this is a dialogue.
Dialogue. Very true, very true. Ndio.
Watu wawili wakiwa wameketi pamoja wakianza kuongea, already tushaanza mazungumzo.
Ndio.
Agenda pia tunafaa kuset. So kama ya leo ni tunaongea kuhusu vile tunaona wasee wanasema tunafaa kuwa tuna dialogue about everything that's happening in the country.
Very true.
So inakuanga tu watu wanaketi chini wajaribu kuzungumza kuhusu a certain topic, kujaribu kutafuta wanaweza songa mbele aje. Hiyo ndio maana ya dialogue.
Ndio. Dialogue in terms maybe ya yale mambo ambayo yanatukumba sisi kama taifa pia.
Hiyo naweza sema a good example, tumekuwa tukiiona as a country kutoka kitambo sana. Vitu zikienda chini unapata politicians wanasema wacha tuweke differences zetu aside, tuketi pamoja tuzungumze.
Ndio.
As for me, as way back yenye nakumbuka mimi ni the National Accord ile ya 2010.
Ndio. Ndio.
After tuliona chenye ilifanyika 2007, 2008, Kibaki na Raila wakidecide kuketi chini ku have mazungumzo about what was happening at the country then, kutry kufigure out government inaweza songa aje. Na wakaform a national accord at the time wakisema wata investigate nini ilikuwa ina happen. Kulikuwa na tribunal ilikuwa imekuwa set up. And from out of everything that came out of it, mi niko na swali tu moja ya kushangaa, like sikumbuki ni nini ili come out of it, which is also a characteristic of dialogues in the country. Hakunanga any resolution.
Ndio.
Watu watasema tutaongea, watu wanapigwa picha, sisi kama wananchi tuna steam zetu zinashuka kidogo kwa sababu inakaa ni kaa okay, wasee wanakaa ni kaa wanataka kuongea, wanataka kuchange kitu, lakini in actuality Hatuonangi kitu yoyote yenye ina happen.
Wanasema kuna vile juzi nimecheki viongozi wengine wakiambiana kuna mtu ambaye anazungumza lakini yale amezungumza hatuyaoni, hatuoni faida zake. Ni kama wanajisaidia wao wenyewe, ni kama yanawasaidia wao wenyewe badala ya kusaidia Wakenya.
Ukweli. Na watu tunakuanga tumeshinda tukisema hivyo kama Wakenya na tukibaki tunakumbuka hatuonangi kitu yoyote ikifanyika or any actionable thing. Hata juzi vile after 2024 protest kulikuwa na hizi dialogue zote. Ruto akasema, "Sawa, nimesikiliza wananchi, nimesikia the young people." Wakaform ilikuwa the National Steering Committee. Wakaleta multisectional people, wamesema wameleta mapastors kutoka church, imams, wameleta watu from NGOs, watu waketi chini waongee, waone ni nini tunaweza fanya for the youth or hiyo outcry yenye watu walikuwa wanasema. At the time ilikuwa finance bill, ilikuwa watu hawana job. But ukweli kuna kitu yoyote yenye umeona iki happen? If anything, na feel ni kama tumeenda tu tukiget worse. Tukaona hata Raila again ameenda kujaribu kuongea for us again, lakini ukweli tu ni sisi kama wananchi tukiangalia, most of the time wanakuanga tu wako there for their own benefits, kwa sababu sisi wenyewe bado tuko kwa streets tukiprotest na bado tu tukiuliwa. So dialogue ni kusema nini?
Labda kwa nini unadhani kwamba hapa nchini Kenya ni vigumu sana, yaani ni vigumu sana watu wakae chini wazungumze na waweze kuelewana? Kwa nini?
Sidhani ni ngumu sisi kama Wakenya kuelewana. Sisi kama Wakenya, kama saizi again nitaendelea tu kutumia kii kama example. I think tunaongea na unanisikiliza. Mi nakusikia, unaniuliza swali, najibu vile unaniuliza. So inamaanisha already tuko na uelewano. So hatuwezi minimize the fact that sisi kama Wakenya kusema that hatuwezi kudialogue ni kusema, ni kaa kutry kusema tuna fail kwa class, hatukusoma, which is an insult to very many Kenyans who went through free education, which is also under threat. But anyway, point ni sisi kama Wakenya tunaweza keti chini na tuongee. Ni eti watu, politicians, most of the time wanaingianga na self interest zao. Over time, based off history, tumeona that watakuja na self interest zao, wanataka kuprotect their own power, and then wanasahau that sisi kama wananchi ndio tuliwapatia hiyo power. Sisi ndio tuliwatuma kwa hizo ofisi watusaidie na ku make sure that education iko sawa, ku make sure that barabara zetu ziko sawa, that tuko na kazi. That's the thing that tunauliza. But then wataenda hapo self interest zao kidogo kidogo, hatujui ni nini ilikuwa inafanyika na hiyo dialogue, and then we are back to square one. And again people are on the street or all of these other bad things that are happening as we are trying to push for our rights and for us to be heard.
Unadhani kwamba sisi kama Wakenya tuko na ile culture ama ile tamaduni ya kuweza kuzungumza? Tuko na hiyo culture kabisa iko ndani yetu, kutoka kwa viongozi mpaka tu wananchi wa kawaida?
Naweza sema tuko na hiyo culture ya kuongea. Again, kutoka kitambo tumeona that whenever things are going wrong, watu wata pause kidogo, wako like, "Okay, sawa basi, to call it truce," tuseme hivyo. Tuseme wacha tuweke shoka zetu chini ama ni machete chini, tuongee, tujue ni nini inafaa kuendelea kufanyika kutoka hapa. Watu wanaelewana, alafu tunajaribu kusonga mbele. Lakini politicians wetu, vile tunashinda nikisema, ni over and over, time and again, wanashindanga tu waki kosa kufanya chenye wanasema wanafaa kufanya, or wataongea alafu matokeo haionyeshangi vile wanatuambia.
Ndio. Labda personally wewe kama Ivy, kuna mahali labda umeikuwa na dialogue ama uliwahi zungumza, ulikuwa na tatizo fulani mkakaa chini mkazungumza, then mkacome up na solution?
Yes. Naweza sema mara mingi sana the work yenye ninafanya as a communications and advocacy person inakuanga kuweza kuleta watu pamoja, kuketi pamoja, ku have discussion. Kitu moja ya kuelewa ni ukiingia kwa room ukijaribu kudialogue na mtu ni that tuna come from different perspectives.
Chenye tunataka kuweza kujua ni kama tutaweza pata mahali penye tutakubaliana. Hatutakubaliana kila kitu most of the time, lakini especially sasa nikiongea tu kuhusu hizo like the LGBT rights, most of the time utapata ni mtu haelewi ni nini inafanyika. Lakini tukijaribu kuongea tunaweza pata that sisi wote ni wanadamu na sisi wote tunataka the same things, tunataka kazi, tunataka nchi yetu isonge mbele. So most of the time utaleta pastor hapo, mnajaribu ku have a discussion, mnatry ku unpack zile vitu zenye mnaona kwa Bible, zile vitu zenye sisi kama binadamu tunatumia, tunapitia, alafu tunatafuta mahali penye tunalinganisha, tuko like, okay, hivi ndio tunaweza songa mbele. And hiyo ndio inakuanga expectation yetu tukiona again our leaders wakiwa pale mbele wakisema that tunasikia wananchi wanasema wanataka kazi, wanasema cost of living imepanda. Tunaona that wanasema police brutality imepanda sana. Tunaona wanasema that wanataka hii government kani ku resign, kama wameshindwa na kazi wasonge, waache watu wengine wakuje waingie hapo, lakini wanashinda tu wakitumia the same tactics. Watatumia that ni dialogue, tunataka ku have hizi conversation, and then hakuna kitu yoyote yenye ina tangible yenye tunaona kutoka hapo. Ni reports tutaambiwa, kuna recommendations zenye zitatoka. Again, even back to the steering committee, walisema kulikuwa na report there was a NADCO report yenye ilikuwa imetokea last year. Recommendations zilikuwa hapo ndani zikisema all of those things zenye nimetaja, wakisema that hizi ndio mambo zenye youth wanataka. Lakini ni nini tuliona kutoka hapo? Kama bado 2025 ilifika, watu bado walikuwa hawataki hiyo Finance Act ama sa ni act, but at the time ni finance bill, kwa sababu bado tu ilikuwa inaendelea kuongezea our cost of living, bado tunaendelea kutaxiwa. Healthcare hatujui, watu hawapati healthcare yao ya kutosha hata kama tunalipa hii pesa yote. Shule hatujui bado ni nini itafanyika. IEBC haikuwa reconstituted hadi juzi. Hizo ni recommendations zote zenye watu walikuwa wameitisha, and hatuoni progress ikisonga, na bado tu watu wanaendelea kuuliwa wakienda kuuliza hizi maswali kwa streets, hata kama tunaenda peacefully. Alafu tunaona goons pia wakiletwa kwa streets kuchoma maduka za watu.
Wanaibia watu mchana peupe.
Exactly. Alafu jioni tena tunaona polisi wanakuja wanaattack watu kwa manyumba zao. So ni nini hizi tunasema tukisema wanataka ku dialogue na already tulishasema chenye tunataka, na bado tu tunaendelea kukaza vile ilikuwa tu last year bado? What is going to be the different thing with this national conclave from every other dialogue yenye imefanyika?
Kwa sababu umegusia hilo, labda unawezaje rate labda ile dialogue kama mazungumzo kati ya viongozi na wananchi utarate hapa nchini Kenya aje kwa sasa hivi? Utarate aje ile dialogue kati ya wananchi na viongozi hapa nchini?
Kuirate kutoka 1 to 10 ama?
Kutoka 1 to 10 maybe, alafu uelezee wapi ndo kuna tatizo, maanake umegusia hapo, umesema kwamba mara nyingi viongozi unapata wanaleta mazungumzo, alafu yale mazungumzo hayafaidi wananchi, yanafaidi wao viongozi wenyewe.
Naweza sema in terms of mimi kama mwananchi, naweza sema four, my need for it is a four. Juu at the end of the day wataendelea tu kusukuma tu na watafanya chenye wao huwa wanafanya ni again, huwa hawatusikilizi tukisema hatutaki kuuliwa, hatutaki hizi, hii ndio tunataka. So at the end of the day most likely ita end up imefanyika. Sisi kama Wakenya tunahitaji kuona hivyo? Not really right now. Saa hizi chenye tunataka ni can we have, anaitwa nani yule DCI, DIC, Eliud Lagat, charges zake tulikuwa tunasikia already kidogo ni kama ziko shifty, hataki kukuja kotini.
Lagat.
Nataka kuona gava itafanya nini, itasema nini.
Asharudi kazi, asharudi kazi.
Asharudi kazi. Hii story yenye tulikuwa tunaambiwa watu shoot to kill ukweli, tukienda kuprotest mtaendelea kutuua sisi wote.
Watasema risasi unapiga kwa mguu.
Exactly. Mkihave hizi dialogues about only About sisi, mkisema sisi kama Wakenya tusi show up kwa street kwa sababu mnaenda kuongea about nini? Mtaomba msamaha kwetu sisi kama Wakenya, ama mnataka kulead kina nani kama mnataka kutuua sisi wote? Kwa sababu again, kama hatutasikia chenye tunataka, matendo yenye tunataka ifanyike, which is we want to see a progressive country. Tunataka kuona sisi kama mayouth that gava inakam inasema that hizi vitu zote zenye tumefanya na polisi, ndio hii ripoti, ndio wale watu wenye wamekuwa wakiiba washikwe. Inaitwaje, IEBC ndio hii, sawa, na unajua hatutaingia hapo to try ku mess up with the process of now that the reconstituted IEBC imewekwa hapo, ama tutaingia hapo ku try ku mess with the situation, ku create distrust, juu pia hiyo imeanza, watu wanaanza kuambiwa that hatujui ni nini itafanyika. Unajua former elections waliiba, so hata hawa watu wamewekwa maybe wataiba tena. Mbona wanatuweka hizo mawazo kwa akili yetu na sisi tunataka kuona change? Inamaanisha wanacheza game na sisi. So yeah, for me, as I rate it, ni 4, a need ni 4.
4 out of 10.
4 out of 10.
Ndio.
Kwa sababu pia wamefail hiyo exam. Exam ilikuwa tuonyeshe vile tutasonga mbele.
Ndio.
Hatutaki kusikia watu wakiongea tena.
0710 606 799 ama 0710 606 763, msikilizaji, nambari za simu hapa kwenye studio. Basi ukiwa una swali lolote kwa mgeni wetu Ivy studioni asubuhi ya leo, unaweza kumuuliza kwenye mitandao za kijamii, ukurasa wa Facebook MTAANI Radio, X MTAANI Radio, Instagram MTAANI Radio. Tufuate pale. Ukifanya hivyo inakuwa ni jambo fulani nzuri tena sana.
99.9 MTAANI Radio, MTAANI Radio, MTAANI Radio, sauti ya mtaa. MTAANI Radio, MTAANI Radio, MTAANI Radio, sauti ya mtaa. 99.9 MTAANI Radio, sauti ya mtaa.
Na 0710 606 799 ama 0710 606 763, nambari za simu hapa kwenye studio. Kama uko na swali kwa mgeni wetu Ivy, bila shaka yote unaweza kumuuliza moja kwa moja kupitia nambari ya SMS na vile vile kwenye ukurasa wa Facebook kuna picha moja safi tumeweka pale. Fika pale uweze kucomment moja kwa moja na kuweza kuchangia mazungumzo yetu hapa ndani ya 99.9 FM. Ivy, karibu tena sana.
Asante.
Yes. Kuna, nadhani Rigathi Gachagua ako kule, nadhani Marekani kama sijakosea.
Yes.
Na alizungumza pale akasema kwamba Raila Odinga kwa namna fulani, kuna vile yeye mazungumzo yake hayana maana kabisa. Do you agree?
Mi nakubali. Nakubali na the thought. Riggy G pia, like, mi kwa akili yangu nikimwona kama politician, nakumbuka tu that hata yeye alikuwa part of the government.
Yes.
Na hata saizi kama amejiposition kama hero, pia tukumbuke that alikuwa part of the government na alikuwa anaimba the same songs na the current government when he was in government. So nakubaliana na yeye kwa sababu Raila, this is not the first time. Again, amepush for dialogue. Again, all the way back to hata 1997, the or ile time ya when KANU ilikuwa the only party state.
Ndio.
Wakiwa wana push for multipartyism. He was one of the young people hiyo time akipush for a multi-party state, ndio more thoughts and more styles of leadership zitokee Kenya. So amekuwa tu kwa hii game for the longest time. But then mi swali yangu ni mbona hatuonangi results kila saa? 2007, 2008, vile after whatever happened, Kofi Annan akakam, we were put to the seat wakijaribu kuongea. All of a sudden the tribunals, the reports, everything, the suspects, kila kitu ikaisha. Yeye akapata kiti yake kama prime minister na life ikasonga ni kama hakuna kitu yoyote yenye ilikuwa imehappen. Si kama Wakenya tukabaki tumezubaa. Again, 2017 akasema tena ameibiwa kura, conversations, akatry kupush again kuingia government, tukamwona tena amekuja na story ya BBI, ndio huyo ameingia tena gava tena.
Hadi wase wakashindwa, then basi kwa nini aende ameletwa kama the like plant wa gava, and on and on and on to 2024 tukamwona tena ameenda pale KICC ku have a conversation.
Ndio.
So mimi huwa nashangaa dialogue gani inafanyika on behalf of us. Most of the time anachezanga hii game ya atamobilize watu, sijui kaa ni game, but inakaa tu kaa ni strategy yake. Atamobilize watu, sisi ndio tunaenda kwa streets, sisi ndio tunauliwa.
Ndio.
Yeye anatoka akiwa amegain something out of it yenye sisi tunabaki tukishangaa mbona sisi tuliwachwa nje.
Ndio.
So hizi conversations za dialogues for me was zina sounding ka distractions now going forward, sababu again we have been clear, we want the government to be accountable for everything yenye wametufanyia, pesa zenye zimeibiwa, loans zenye zinaendelea kuombwa, watu wenye wanauliwa, wenye wanapotea, ni nini inafanyika? Tuambieni, like investigations zifanyike na reports zikitoka, recommendations zenye ziko wazifuate. No more conversations or conversations between those two people or like whatever is imagined to be the opposition in the current government.
Kabisa. Sasa hivi mitandao ya kijamii inatumika sana hususan pia na vijana wa kizazi cha Gen Z na vijana wengine pia kuweza kufanya mazungumzo mbalimbali na social media sasa hivi ijakuwa kama ni sehemu ya entertainment ama ile burudani. Pia watu wanapasa sauti zao kupitia kwa social media. Kwa upande wa mazungumzo, do you think social media imesaidia sana taifa letu la Kenya kufikia sasa?
Yes, yes, completely.
Kivipi?
Inatufanya tukue more closer to one another, that tuko na rapid way of kuongeleshana.
Ndio.
Kitambo I imagine before kukuwe na social media na hizi mitandao zote, ilikuwa ni mpaka tupatane kwa community baraza, tuketi at a certain time, watu wakuje waketi waanze kuongea.
Ndio.
Lakini sasa inamaanisha tunaweza patana hapo kwa baraza na tumalize, na bado tukiwa tu home bado niendelee ku keep up na chenye kina happen, meaning that ni faster for us kuweza kumobilize, kuweza ku keep up with.
Ndio.
It has been very helpful hii time ya protest especially.
Ndio.
Kama juzi protest ya juzi Saba Saba, tulikuwa tunaweza kuona live, kulikuwa na hii website yenye ilikuwa inatuambia police blocks zimewekwa wapi, real time, so that tuweze kujua uavoid your place, kwa sababu again polisi si watu wa kuchezewa hii time ya protest.
Yes.
Na tunaelewa that si marafiki wetu. So ni very helpful that tuko na social media na tuko na hizi tools zote. For me, I also feel like it also forms like an online constituency of sorts that hata tukifikiria back to 2024 when Ruto alikuwa anauliza, okay, sana nafaa kuongea na nani? Wasee wakisema sisi tuko leaderless, sisi tuko tribeless, tuko decentralized basically.
Ndio.
Hiyo time unakumbuka alianza kuorganize hizi spaces zote ndio watu wajaribu kuongea na yeye, na watu wakiingia hapo wako tu like hatukusikilizi bro, like kuna kitu yoyote yenye una sound kama unataka kutufanyia apart from kutry kutumanage, which wamekuwa tu wakijaribu kutufanya na saizi saa inashin kwa sababu hakusikiza the last time.
Ndio.
So ni nini sasa tuna expect kuona going forward?
Ndio. Kwa nini unadhani kwamba labda lazima kitu ifanyike, lazima watu watoke barabarani waandamane, lazima labda watu wauawe, lazima labda watu watekwe nyara, lazima labda vitu kadhaa vifanyike ndipo tuanze sasa kusema tunafaa kukaa chini tufanye mazungumzo?
Ni clear that kuweza kuget any kind of change ni lazima tusimame tuseme chenye tunataka, kwa sababu ukiketi nyumbani ungoje vitu zifanyike, tutafika in a situation where pesa yako inaendelea kuibiwa, ukienda hosi haupati the kind of treatment you need.
Ndio.
Shule saizi tunaona like free education iko under threat, school fees iko karibu kurudi, watu wanasema so many other things bado zinaendelea kufanyika. So active participation ni muhimu. Nilikuwa na example ya everything yenye tunaona saizi in Africa in the past 10 years, all the way back to Tunisia wakianza kuprotest back then. Kulikuwa na kijana mwenye alisimama, alikuwa amechoka na the fact that economy ni mbaya, akajichoma kwa streets, ika start a whole uprising in Tunisia. Tukaona the same thing in Egypt, mpaka wakaweza kutoa president wao kwa sababu walikuwa wana feel that economy haikuwa ina work, watu walikuwa jobless, vitu hazikuwa zinasonga. Same thing unfortunately also in Libya. Tukaona pia Burkina Faso Akitry kufigure out future inafaa kukaaje, na tunaona vile Burkina Faso ina move saa hizi. Same thing also in Sudan. Na sisi pia kama Wakenya tumefika hiyo point yenye hata sisi tunaelewa ni nini tunataka, na tunajua vile tunaitaka ikae, which is tunataka jobs, tunataka a better policing service for us that serves us, not the political elite. Tunataka kuweza kuona that shida zetu zinasikika na tunaweza kusonga, na my worry is not ati nitatoa wapi the next meal kila siku. Like, tunaogopa that something will happen, inflation iendelee kuongezeka. Wakenya wako clear na chenye wanataka. The young people are clear. So it is a sign of the times, tuseme hivyo, that watu wanajua chenye inafaa kufanyika na wanaenda kwa streets kudemand hiyo kitu.
Ndio. Wakati mazungumzo labda ya kitaifa yanafanyika kuweza kuzungumzia masuala ambayo yanasaidia taifa letu la Kenya, unadhani kwamba kuna sauti ambazo zimeachwa nje? Kuna sauti ambazo zimeachwa nje hadi labda kuna watu ambao kuna sauti wanafaa kuzungumza jambo fulani na wameweza kuachwa nje, na nini ambacho kinafaa kifanywe?
Watu wenye wamebaki nje, I feel like saa hizi that's the beauty of the online space, that inatupatia a democratic space where kila mtu anaweza have conversations. Inamaanisha that organizing inakaa different, that tunaweza ona politicians na chenye wanasema, na to have online barazas, to have barazas, what, physical barazas as well. The fact that chenye inakuwa left behind ni tuseme tu sisi wote kama Wakenya, that tunabaki nyuma na tunasahaulika towards the fact that the political elite wanaendelea kuprotect their own power and forgetting that wanafaa kuwa wanatusikiliza sisi.
Ndio. Manake dakika zetu zimekimbia kimbia sana. Ningependa labda ujibu ile swali la mwisho kabisa. Ni nini ambacho kinakupa matumaini kwamba hizi dialogue ama haya mazungumzo yanaweza sana kuisaidia taifa letu la Kenya?
Chenye the only hope naweza ona na the dialogue ni if for the one last time, if ifanyike the national conclave, kukuwe na recommendations zitokee hapo. Waseme that this is going to be the way forward, that the government promises that that is what they are going to do and they actually action it. Not a repeat of last year when people asked for a dissolution of the cabinet secretaries and then tukaletewa tena watu wengine wenye bado hakuna kitu yoyote yenye imeweza kufanyika. So see a situation of making promises and then not exactly doing what you say, just making a bigger mess out of things. Hiyo ndio inakuanga shida sana sana. Alafu pia ni kukumbuka that hii ni a reckoning for us as the youth ya kiuchumi.
Ndio.
Tunasema that hatuwezi endelea kuishi hivi kama sisi wote hatusongi mbele kiuchumi. Na pia kuelewa that ni mambo tu ya kustay actively aware of ni nini inafanyika kwa mtaa, na kukumbuka that pia wewe uko na voice yako, na ile siku ya kuvote, umeregister, unajua ni kina nani wako kwa, ni nani ndo wana run na values zao ni nini, kwa sababu hatutaki kuona a repeat of leadership yenye haisikilizi watu, na wakijaribu, wakiongea, wana brag that wao ndio wako kwa hizo viti, wakisahau ni sisi ndio tuliwapatia, wakimake very scary statements, wakisahau again that ni sisi ndio tuliwapatia hiyo kazi. So changamka, make sure that umeregister, make sure unajua ni nani ndio tunavotia going forward, kwa sababu hatuwezi endelea kuishi hivi na gava yenye haitusikilizi if we want to see uchumi yetu ikikua better for us.
Ndio. Asante sana Ivy kwa kufika studioni asubuhi ya leo. Tutapanga tena mazungumzo mengine siku nyingine tuzungumze zaidi.
Yes, thank you.
Asante sana.
99.9 MTAANI Radio, MTAANI Radio, MTAANI Radio, sauti ya mtaa. MTAANI Radio, MTAANI Radio, MTAANI Radio, sauti ya mtaa. 99.9 MTAANI Radio, sauti ya mtaa.